Leo ukimtembelea mtu nyumbani kwake, wallahi wamejaa mashemeji zake, ndugu wa mke, ndugu zake hamna. Si vibaya kukaa na mashemeji, lakini usisahau pia ndugu zako. Baya zaidi si ndugu, wale wazazi. Yaani wallahi utashangaa, kuna mtu hapa ukimuuliza mufaja, lini umempigia baba yako simu? Ataanza lini, sijui ilikuwa mwezi jana, shehe sikumbuki, hata kajisenti. Na ukimwambia nakutumia chochote, nenda hapo Tigo Pesa, anaenda mzee watu, afu ukifika unamzimia simu. Mbona una dhambi kiasi hichi? Mpaka kuna wazee, ah, vipi kashakutumia huyu mzee? Ah, huyu huwa hatumagi huyu. Huyu ataniambia tu nenda, na hatumi. Kwa hiyo wazazi, kuunga kizazi ni kitu cha umuhimu sana. Alal aqali usiwe unagombana na ndugu zako. Si kwamba wanakupenda kweli, ndio wanaokufuatilia fuatilia, lakini nikwambieni ukweli, zimwi likujualo halikutafuni likakumaliza. Jamani, ndugu ni ndugu, hata awe kama mtoto wa jicho. Ndugu hapewi talaka. Mke mnaweza mkapendana ipasavyo, ugomvi ukizidi mnaachana, lakini ndugu yako piganeni muane, bado nyie ni ndugu, hamwezi mkakatana kabisa. Na nikwambie live sasa hivi sasa, wewe Mungu akuhifadhi, umeugua figo moja imekufa, alafu uambiwe unatakiwa uchangiwe figo moja, mpelekee shemeji yako akuchangie figo uone habari yake. Mkeo anaweza asikuchangie, lakini wallahi dadako anaweza akatoa figo yake. Ndivyo sivyo jamanini? Hivi sasa wewe mambo yako super, tembea na gari, manake tukiwa na mambo mazuri, ulipotoka kijijini unakuja hapa mjini, yani mshamba, una mbele huna nyuma, umefikia kwa ndugu zako, umefikia kwa mjomba, umefikia kwa blaza, ulipopata pesa tu basi hawafai tena, unatafuta marafiki wapya wakula nao. Una marafiki kama wote, lakini ndugu hamna. Ukishaanza kuhangaika, kata mgonjwa wa figo, kata mgonjwa wa kensa, mgonjwa wa ukimwi, wote wale wanakukimbia, hata mke anakukimbia. Vendi unaambiwa mpelekeni huko Uzaramuni, kuna dada yake, na unapelekwa, huna maana tena, wallahi hakutupi. Unamkuta analia tu, anakupokea. Kwa nini unadharau ndugu zako? Ndugu yangu, acha roho mbaya kama ya nyoka, shika ndugu zako. Yaani kuna watu utawashangaa eti mujahidina, likitokea jambo, kuna shekhe anaumwa, mbio mbio kashafika hospitalini, shekhe wetu bwana tusaidiane, yaani kuna chama huko cha kuwasaidia watu mahospitalini, lakini shughuli za ndugu zake haendi. Ndugu mshike.